Kwa ilikuwaje mwanangu?
Asikwambie mtu brother. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana, yaani kiasi kwamba unajua mimi kipindi nilikuwa mida fulani kama ya saa 6 fulani usiku. Sasa mimi nimetoka zangu mishe nini? Nafika zangu kitaa. Nakaribia mtaani kwetu pale. Sana mtu wangu. Yaani mtu alikuwa kwa mbali kulikuwa na raia. Yule raia nikasema ni mwanaume mwanamke. Sasa si usiku, si unajua mambo ya usiku. Nikaona hapana. Nikaanza kuhisi labda ni wezi. Nikasema ngoja nisogee mbele. Kusogea mbele naona mtu ananiita. Kuniita sauti ni ya kike. Nikashtuka nikaona hii ikoje mwanangu leo? Nikasema okay, haina noma, sio kesi. Nikajikaza kama mtu wa kiume mwanangu. Nikatoka zangu pale nikanyoka, nikutana yule manzi. Akanisalimia kaka vipi? Nikamwambia fresh. Vipi hapa ndo mtaa wa chama? Nikamwambia hapa ndo chama kwenyewe hapa. Unaelekea wapi? Akaniambia mimi ni mgeni. Lakini nimetoka kijijini huko, nimefika stendi ni muda mbovu. Nimefika mida kama saa 4 alafu mwenyeji wangu hakunipokea, nampigia simu apokee hapatikani. Nikawaza nikasema sije kama ndo matapeli hawa. Nikamwambia sasa nakuona nikusaidiaje dada yangu? Akaniambia kaka, naomba unisaidie kwa sababu hapa nimesimama, nilikuwa nasubiria mtu ambaye angeweza kunisaidia. Nikamwambia kwa hiyo, akasema wewe nisaidie kwa mazingira yoyote yale. Nikaona sio kesi mwanangu. Kimwona nikasema mwanangu mbona kama dodo hivi? Alafu nikiangalia mimi kitambo sijachuja. Nikaona da, mwenye bimbia ananielewa maana kuchuja. Nikaona da, hii mbona zari. Kweli mwanangu, nikamchukua manzi pale miuu mpaka nyumbani. Fika nyumbani pale ghetto nilikuwa naishi na mdogo wangu. Sasa dogo janja nikampigia simu. Uko wapi? Ah mwanangu nipo kitaa huku, nipo zangu club na ruka. Nikamwambia fresh. Upo kitaa? Sasa sikiliza mwanangu. Mimi na mgeni. Ah shemeji nini? Nikamwambia eh mwanangu. Si unajua hapo naishaanza kujipa vyeo tena, si unajua? Si wanaume kama unajua kishaingia mtegoni uhakika. Kweli rafiki yangu, bibi nikatulia. Baadaye nikamwambia sasa sikiliza, umekula? Akaniambia bwana mimi hapa sijala, ila sijisikii kula. Nikamwambia sio kweli. Ni mwenyewe mwanangu, mimi nina njaa, unavyoona nimetoka site. Kwa hiyo nikila mimi lazima na ule. Akaniambia poa. Mimi nikaenda mtaa pili nini pale, nikachukua chips, nikachukua mayai nini, si unajua mzee mgeni, kumkaribisha mgeni, masoda manini. Nikaona leo kimwamua mwanangu najitaka mwanangu, akasema leo mwanangu napata dodo. Mwanangu nikatoka zangu pale na zangu ghetto pale. Kwanza hicho kilichokuta sijaamini. Umeona? Fika ghetto tu mwanangu, nafungua mlango. Nikaona mazingira yabadilika pale. Nakuja kushangaa manzi ameshatoka kuoga, kavaa sweta, na kavaa taulo, kavaa taulo. Nikaona da, leo hii kimoyomoyo nikasema ngoma mzee hapa uhakika, GG ishatoka hivi. Kweli mara ghafla mdogo ananipigia simu. Ah brother vipi? Nikamwambia fresh, niambie mgeni analala inakuwa. Nikamwambia mgeni mwanangu analala, sema nini kama vipi tafuta mazingira nikutumia hata hela lale loji. Kaniambia brother usijali mimi naenda kwa Kidi kule. Nikamwambia poa. Kweli mwanangu, mimi ili si lile. Nikatulia pale tumekula viazi fresh. Sasa nikawa nawaza. Nikasema mwanangu hapa leo ngoja mimi itabidi hapa siwezi kupiga mechi ya ugenini mwanangu. Siwezi nikajikuta nimepiga alafu siwezi jua kama ana maradhi au na nini. Nikamwambia manzi, nisubiri dakika 0 natoka nje mara moja. Nikaona sasa kaniambia natoka nje eh. Akaniambia nakula nini? Nikamwambia ngoja dakika 0. Kutoka nje mwanangu kuna duka la madawa alikuwa hajafungwa pale. Kafika zangu pale dukani nini? Nikaagiza, nikamwambia wa zipo salama kwa mbwembwe sana mwanangu. Nigie salama hadi Friday zile 4,000 zile. Sababu kunne yangu nini kwa hakika narudi nashangilia kinoma. Oya, kicho nikuta naingia zangu ndani tu pale. Nakuta manzi kalala. Lakini ule ulalaji wake umenishtua sana unajua. Nikawaza huyu manzi kalala inakuwa. Amsha amsha na wewe. Amsha amsha na wewe. Alafu nakuja kuchungulia upande wa pili kwenye kameza nakutana na barua. Barua inasema hii ni umeshauponza, umebeba kesi ambayo haikuhusu. Nikasema hii ana maana gani? Amsha amsha na nikaanza kuwaza rafiki yangu. Sasa huu msala mimi mbona nishaubeba msala, nafanyaje hapa mwana? Mtu simjui. Kijaribu kupekua kwenye kibegi chake nichukue simu yake nipige na simu kila nikiwasha haiwaki. Nikasema leo, yani nikaanza kuhisi nikasema jela mwanangu ipo karibu tayari. Yani nikaanza kuchagulia vyumba vya jela kwenye akili yangu, nikasema hapa mzee tayari jela inanihusu.
Nifanyeje? Nikampigia mwanangu mmoja nikamwelekeza, oya mwanangu la msala uko hivi na hivi na hivi. Mwanangu yule kanambia, ah, mwanangu leo amezidi kuchukua watu ambao hawaeleweki. Sasa mwanangu mimi saizi niko mbali, niko Morogoro. Ah, uko Morogoro eh. Kwa hiyo unafanyaje? Akasema basi kisha kufanya kwa mwanangu. Wewe cha kwanza tafuta suluhu, chimba shimo mfikie. Nikasema mwanangu, damu ni nzito mzee. Unaweza ukafikia vitu havina siri. Nikasema hapo ngoja ni kwa mwenyekiti. Nikaenda zangu kwa mwenyekiti rafiki yangu. Kwenda kwa mwenyekiti. Katoka mwenyekiti nikamwelekeza mwenyekiti pale, mwenyekiti akasema wewe ndo, mbona kwa nini unachukua tumbo hujui? Nikamwambia ndio hivyo bwana. Yaani sielewi. Nikamwambia uelewe. Sasa usikiza hapo nimeshatokea unafanyaje? Nikamwambia mwanangu tu, nikamwambia mwenyekiti naomba unisaidie. Mimi sielewi. Akaniambia sasa mdogo wangu hapo cha kufanya. La sivyo tujulishe twende polisi kwa tukatoe taarifa. Au kwanza twende kwako. Mwanangu tukatoka pale, mimi hapo mwanangu huwezi amini. Moja haikai, mbili haikai rafiki yangu. Mimi nikabana mwenyekiti. Tukaenda kwa balozi, tukamchukua kwa balozi. Safari mwanangu mpaka geto. Mwanangu nafika geto pale rafiki yangu huwezi amini tulichokutana nacho. Yaani nafika geto pale nakutana na yule manzi ndo anafungua ule mlango anatukaribisha. Anasema karibu mume wangu. Da, mwenyekiti akabaki ananishangaa. Akaniangalia mwenyekiti hapa amalize. Kumbe rafiki yangu huwezi amini mwanangu. Yule ni mke wangu. Si kwamba yani ile mzunguko ilikuwa ni bangi tu rafiki yangu. Eh, ilikuwa ni bangi tu eh. Bangi.